Jamani, habarini za leo. Tuko kwenye zoezi la utengenezaji wa mbegu. Utengenezaji wa mbegu ni zoezi ambalo linajumuisha baadhi ya shughuli hivi kwa maana ya hatua chache tu ili kuweza kukamilika kwa zoezi lenyewe. Ili uweze kutengeneza mbegu kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uwe navyo. Sitaonyesha vyote au sitaelezea kwa maana ya kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho for my own reasons. Ila tu naweza nikashare na wewe baadhi ya vitu vichache au vifaa vichache ambavyo unatakiwa uwe navyo. Mimi leo nina chupa zangu hapa, lakini pia nina uyoga ambao nimeuvuna shambani sasa hivi. As you can see, ni uyoga ambao ni fresh sana. Even the roots have never been cut. Sijakata hizi roots, bado ziko fresh kabisa. Uyoga mteke mlaini ndio ambao pia nakwenda kuutumia kwenye utengenezaji wa mbegu zangu. Lakini vile pia vile vile sambamba na kuwa na uyoga nina A spawns, nina mother spawns ambazo pia nitazitumia kwenye utengenezaji wa mbegu. Vyote ni baadhi ya vifaa ambavyo nakwenda kuvitumia. Nina material yangu haya, as you can see, siwezi kusema ni nini but nitawaambia baadaye hizi ni kitu gani. As you can see, ziko tayari kabisa kuweza kuanza kwa hatua hii ya kwanza. Lakini pia nina disinfectant zote, kwa maana nina spirit kuhakikisha kwamba na disinfect, kwa sababu hili zoezi linahitaji umakini wa hali ya juu. Nimevaa maski, wengine wanasema barakoa, as you can see, lakini nina gloves ambazo ziko comfortable with me. Nina kisu ambacho nakwenda pia kukitumia kwenye uandaaji wa uyoga wangu. So baada ya muda tutakwenda kushare kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ni kwa namna gani tunatengeneza mbegu za uyoga. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali, watu wengi sana wamekuwa wakiuliza vitu tofauti tofauti kwenye masuala ya utengenezaji wa mbegu. So today I'm going to share with you the all stages kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho on how to make spawns. So usiondoke, kaa karibu na mimi ili uweze kuona ni hatua gani hizo ambazo tunakwenda kuzichukua kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ikumbukwe sitaweza kushare na wewe the all stories kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho for my own reasons. So naomba kusiwe na maswali mengi sana juu ya hilo, kwa sababu hili zoezi pia linahitaji umakini wa hali ya juu sana, lakini pia vile vile sio gumu, lakini it's kind of complicated. Ni linachanganya kidogo ama lina confuse kidogo, kwa hiyo linahitaji utulivu wa hali ya juu sana, utenge muda ili uweze kufanya vitu kama hivyo. Hii ni TEMISE Tanzania, endeleeni kutufuatilia, karibuni sana. Today I'm gonna show you how to make mushroom spawns.